Kesho tuna mchezo na Coast. Ligi sasa inaenda ukingoni, kwa hiyo mechi zinakuwa ni ngumu, kufa na kupona, kwa sababu bado haeleweki nani anashuka, nani atacheza playoff, nani atakuwa bingwa. Kwa hiyo nafikiri itakuwa mechi ngumu kutokana na Coast, mechi iliyopita wametoka kupoteza na sisi tumepoteza. Kwa hiyo kesho itakuwa kila timu inajitafuta namna gani inaweza kupata pointi tatu. Lakini yote kwa yote tumepoteza mchezo wa Tabora, tumerudi hapa tumepata siku mbili tatu, tumeangalia wapi tulikosea. Kwa hiyo nafikiri tumefanyia kidogo masahihisho sehemu ambazo tulikosea, na sasa hivi tuko kwa ajili ya tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Asante. Kwa niaba ya wachezaji wenzangu tumejiandaa vizuri kama alivyoongea mwalimu mwanzo kwamba tulipoteza mchezo uliopita, la sisi kama wachezaji pamoja na walimu tumekaa pamoja tukaona mchezo uliopita ni umeshapita kama ni store, tumejipanga na mchezo ambao unakuja wa Coastal Union. Kiufupi inakuwa ni mchezo mgumu kutokana na position ambayo sisi hapa tupo na wao Coastal Union wapo, kwa kila mtu anahitaji matokeo. Kikubwa sisi tumejiandaa zaidi kwa kabili Coast kesho na tuna imani tutapata ushindi.
Naam, asante sana. Huyo ni Banda kwa niaba ya wachezaji na
Kikubwa kuangalia tu ni jinsi gani mmecheza mchezo uliopita na mnakuwa mnaacha, mnaangalia mchezo mnaokutana na wao. Kwa hiyo mnaangalia Coast ubora wao kwa sehemu gani na madhaifu yao yako sehemu gani. Kwa hiyo kikubwa ni kuimarisha nyinyi mazuri yenu na kuyarekebisha yale makosa ambayo yanatokea mara kwa mara na kupambana ndani ya mchezo. Hii sio michezo, ni michezo ambayo ya kupambana, kufa na kupona, kwa sababu hasa timu zinapokuja ugenini inakuwa sio mchezo rahisi. Kwa hiyo watapambana ili waweze kupata pointi tatu. Kwa hiyo yote kwa yote, na sisi tunajipanga ili tuweze kupata pointi, ili tuweze kusogea juu zaidi. Kwanza nawashukuru wana Dodoma, mashabiki wa Dodoma Jiji. Tuna matokeo mazuri nyumbani, kwa hiyo kesho nafikiri waje kwa wingi. Wao wakija kwa wingi ndio ina maana wao wanachangia ushindi zaidi, kwa sababu wanakuja wanasupport wachezaji. Kwa hiyo nawaomba kesho waje kwa wingi, waje wawape nguvu wachezaji tuweze kupata pointi tatu. Pili, tumecheza Tabora kule, nafikiri tulimpumzisha Ajibu mapema, ilikuwa sabu tu ya kawaida kutokana na hali ya hewa ilivyokuwa na siku haikuwa yeye kwenye mchezo. Kwa hiyo ndio ilikuwa sabu ya kawaida tu kama sabu zingine zinazofanywa.
Kikubwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefika salama katika mji wa Dodoma na kikosi, bahati nzuri toka tumewasili hakuna tatizo la mchezaji mmoja mmoja, kama kuna majeruhi au kiafya, wote tuko sawa sawa. Hilo ndio jambo kubwa la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumesafiri toka mbali, tunajua kabisa tumefuata mchezo wa muhimu sana. Tunawaheshimu Dodoma kama timu nyingine tunavyoziheshimu. Kibaya zaidi kwamba tumetoka kupoteza na wenzetu wametoka kupoteza. Kwa hiyo ni mechi ambayo mimi nataraji kwamba itakuwa na ushindani mkubwa lakini kikubwa tumejiandaa kuweza kuhakikisha tunapambana vizuri kuilinda hadhi ya timu yetu ya Coastal Union, na wachezaji wanajua hilo. Tuna deni kwa sababu tumetoka kupoteza, tumetoka kupata sare. Si matokeo mazuri, sio matokeo mazuri kwa sababu hata kwenye msimamo wa ligi inaonekana tunakwenda nyuma badala ya kwenda mbele. Kwa hiyo wote tunalijua kwa pamoja, sisi watu wa benchi la ufundi na wachezaji pamoja na wanachama na washabiki wa Coast, lengo na madhumuni na nia yetu ni kufanya vizuri.
Napenda kumshukuru Mungu, tumeweza kusafiri kutokea Tanga hadi Dodoma tukiwa salama. Sisi kama wachezaji kwa upande wetu tumeshatimiza maelekezo yote kutoka kwa mwalimu. Tuna imani kwamba ndani ya mchezo huu naweza kupata ushindi.
Asante sana.
Kwa kama wakati wote, lakini tunajaribu kupunguza pressure na tension ya michezo yenyewe, kwa sababu ni michezo ya mahitaji na wachezaji wanajua hilo. Kwa sisi kama walimu tunajaribu kupunguza tension, lakini tucheze kwa utulivu, kuhakikisha kuwajenga wachezaji kwa kimbinu zaidi, ili waweze kwenda kupata matokeo wakati wakiwa comfortable na mpira.
Asante sana. Tunaendelea kupokea maswali kutoka kwa wawakilishi wa vyombo vya habari.
Kwa kweli kama nilivyosema mwanzo kwamba ligi ina ushindani mkubwa, ligi ngumu. Hata uwanja wa nyumbani kwetu hatujafanya vizuri sana kwa sababu tumeshinda michezo michache na pengine kutoka sare na kupoteza. Kwa hiyo kwa ligi jinsi ilivyo, ukipata pointi moja michezo ya ugenini tumecheza sisi, nikumbuke sana kama labda tumepoteza mchezo mmoja kama miwili ya ugenini, lakini sare tumeweza kupata sare nyingi sana.
Si haba kupata point moja, lakini si matokeo mazuri. Kwa hiyo nadhani hilo tumelijua na tutazidi kulifanyia kazi, angalau hata viwanja vyote iwe cha nyumbani cha ugenini tuweze kupata matokeo mazuri. Alikuuliza.
Swali lingine.
Nadhani sisi kama wachezaji kwa ujumla, siwezi kujiongelea mimi binafsi, tunaheshimu Dodoma Jiji, ila tumejiandaa vyema na tuna imani kwamba tunaweza tukapata alama tatu.